Simama katikati, nataka kukuambia leo tunamtambulisha Yesu Kristo mzima mzima kwamba katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine, katikati ya miungu, katikati ya wachawi, leo tunataka Yesu Kristo ajulikane. Leo ni siku Yesu Kristo ajulikane. Nataka kukuambia hautakaa kwenye hayo mateso. Leo tunasimama kama Eliya aliyesimama katikati ya manabii wa Baali, akamtambulisha Mungu wake kwamba wewe ni Mungu, hakujawahi tokea miungu mingine yenye nguvu zaidi yako. Leo ijulikane Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na utajitukuza kwa maadui watateketea, nitatoka salama. Aliyempigania Eliya yuko mahali hapa Ebeneza. Aliyegawanya bahari ya Shamu ndio huyo tunamtambulisha Kibaigwa, kwamba miungu ya Kibaigwa inataka haitaki, sawasawa na Yeremia 10:11. Neno la Mungu linasema nitaiambia hivi miungu isiyofanya mbingu wala nchi itatoweka na kuangamia mbele yenu, asema Bwana wa majeshi. Wachawi ni miungu isiyofanya mbingu hata nchi, waganga ni miungu isiyofanya mbingu hata nchi, mizimu ni miungu isiyofanya mbingu hata nchi. Leo tuna dakika nyingi za kuambia kwamba haitafanikiwa na Kibaigwa inafunguliwa katika jina la Yesu. Kibaigwa inakombolewa katika jina la Yesu. Naona waombaji wanaenda viwango vingine. Naona huduma ambazo zilikuwa chini zinainuliwa. Watu ambao walionekana si kitu, nataka kukuambia wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Tatizo tu umejikatia tamaa, umejikatia tamaa kwa sababu kuna changamoto ambazo unapitia. Sikiliza nikwambie, yule Mungu aliyemwambia Musa, waambie wana wa Israeli msiogope, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye nguvu. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, atawapigania, mtanyamaza kimya. Nataka kukuambia mchana wa leo, kuna dada mmoja